Tuko eneo la mpakani kati ya hifadhi ya Serengeti na kijiji cha Kibaso. Ni eneo mojawapo ambayo timu ya kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, wataalamu wake wapo wanaendelea na zoezi la kuweka alama za mpaka unaotenganisha hifadhi ya Serengeti na vijiji vya wilaya ya Tarime. Na hapa tuko kama nilivyosema, tuko kijiji cha Kibaso, na leo tumeanza zoezi letu la kuona na kukagua maendeleo ya kazi kuanzia kule Kegonga. Na kwa ujumla tumeona kazi inakwenda vizuri. Hapa tulipo tuko kigingi, sehemu ambayo itawekwa kigingi cha 123. Kwa kweli tumeona maendeleo ya kazi ni makubwa na ni kazi nzuri, na naona zoezi linafanyika kwa amani. Hapa tumeona pia washiriki kutoka kijiji husika, na nimeambiwa pia kulikuwa na viongozi wa kijiji husika. Kwa hiyo kwa ujumla tumeona kazi inakwenda vizuri, na tupongeze timu ya wataalam, lakini pia na wananchi wanaotoa ushirikiano ili zoezi hili liweze kuisha kwa amani kama ambavyo ilivyotegemewa. Na kikubwa ninachoona, kazi itakuisha ndani ya muda uliokuwa umepangwa, kwa sababu mtaalamu amenieleza bado kama siku 3 ili zoezi litakuwa limekamilika. Siku zote maelewano ni mazuri popote. Ukiwa na maelewano mazuri na jirani ni swala zuri. Kwa hiyo hii kazi inayofanyika, na kama ambavyo mmesikia mara kadhaa wadau wakiwepo wananchi wakisema kwamba ni vizuri wakaelewa mpaka unapita wapi, ili sasa wasiwe wanafanya shughuli ambazo haziruhusiwi ndani ya hifadhi. Kwa hiyo faraja yangu kubwa na furaha yangu kubwa ni kwamba sasa alama zitaeleweka. Kwa hiyo mgongano au mkwaruzano kati ya hifadhi na wananchi utapungua au na kuisha kabisa, kwa sababu atakayekuwa anapita kwa kweli atakuwa anajua anavunja sheria, na akifanya hivyo basi sheria itachukua mkondo wake.